Mamlaka ya kuangamiza kazi zako.
I'm given authority to destroy your works.
Natunyang'anya kuu. Come on.
Tayari nimeshachukua hii hapa. Hii hapa.
Wewe ni nani?
Nimeshashika.
Wewe ni mdogo sana.
Eh?
Come on.
Nini?
Achia nyota hii.
Nimeshashika tayari.
Achia nyota.
Tayari. Mwacha pigane. Mwacha pigane. Mwacha pigane. Lele hapa. Lele hapa. Lele hapa.
Umechukua hii nyota.
Eh?
Umechukua hii nyota.
Tayari. Tayari. Lete, lete. Ninakamata miguu yote miwili na kupiga chini. 1, 2, 3.
Wewe ni kijana mdogo sana.
Eh? Eti nini?
Nitaabisha na cheo changu.
Tulia basi na cheo chako. Tulia basi.
Mimi nina cheo. Nakalia kiti kikuu. Unakalia hapo.
Eh?
Takataka hii.
Cheo gani?
Oh.
Eh? Usikimbie, tulia. Imeandikwa kwa jina la Yesu kila goti litapigwa.
It is written in the name of Jesus, every knee.
Piga magoti. Piga!
Kneel down.
Name of Jesus. Down! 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 In the name of! In the name of!
Jesus!
In the name of!
Jesus! Jesus!
Sema yes!
Yes! Ukuu wako, fadhili zako, uaminifu wako.
Piga makofi.
Celebrate Jesus.
Habari yako?
How are you?
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
What are your names?
Niangalie.
Look at me.
Unaitwa nani?
Mary.
Mary. Umetokea wapi?
Where do you come from?
Kambi ya chupa.
Eh?
Kambi ya chupa.
Kambi ya chupa. Umekuja na nani?
Nimekuja na rafiki yangu.
Eh?
Nimekuja
Rafiki njoo. Anaitwa nani?
Anaitwa Mary.
Anaitwa Mary. Umezaliwa wapi?
Where are you born?
Tanga.
Tanga. Eh? Nani amekuingiza kwenye chama cha Lucifer?
Who has entered you in the camp of Lucifer?
Sijajua.
Hujui. Ni rafiki yako toka lini?
Kama miaka 5 namfahamu.
Your friend since when?
Eh?
Namfahamu kama miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Ndio umekuwa marafiki.
Ndio.
Ulishawahi kujua kwamba anatembea na Lucifer?
Hapana.
Eh.
Hapana.
Uko tayari kuokoka?
Are you ready to be born again?
Amina.
Eh?
Amina.
Uko tayari kumrudia Yesu?
Amina.
Ama utaendelea?
Or go on?
Eh?
Sijui.
Amesema anaitwa nani?
Mary.
Mary. Mary, umeniambia mimi ni mtoto mdogo sana, siwezi kupigana na wewe.
Hapana.
Eh?
Mimi.
Eh, wewe, kwani nani amesema? Si huyu? Eh? Sio huyu? Sasa mbona anakataa? Sio wewe? Eti Mary. Sio wewe? Ni nani anasema? Hujui. Nyosha mkono hivi. Nyosha mikono yote miwili. Sema kuanzia leo.
Say from today.
Sema kuanzia leo.
From today.
Toa sauti, sema kuanzia leo.
From today,
Kuanzia leo
Naokoka.
I'm born again.
Yesu Kristo
Yesu
Jesus Christ
awe Bwana
awe Bwana
be the Lord
na Mwokozi
na Mwokozi
and the Savior
wa maisha yangu.
wa maisha yangu.
of my life.
Nini kilikupiga hapa?
Ni zamani nikiwa mdogo, kuna mtoto wa mamangu mdogo alinikata, pengine nilianguka nikaungua.
Eh?
Nilianguka nikaungua nikiwa mdogo.
Ulianguka ukaungua. Hii ni alama ya mke wa shetani. Yaani kutoka Lucifer Angalia. Ulisema kwenda mlimani kuomba?
Ni mara nyingi namtafutaga Mungu.
Eh?
Namtafutaga Mungu sana.
Kwa hiyo unaendaga naye mlimani mara moja moja. Angalia ngome. Huyo alikuwa anasema yeye nani? Sema Yesu nisaidie leo.
Yesu nisaidie leo.
Say, Jesus, help me today.
Leo kuna kitu hapa.
There's something here today.
Oh yes, Daddy.
Sema Yesu
Yesu,
Jesus,
nipe neema yako.
nipe neema yako.
give me your grace.
Sema Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi na vigelegele. Wacha uchawi, ongeza makofi na vigelegele.
So, kila siku unaomba,
Powerful.
Every day you pray.
Ni mtu namtafuta.
unatafuta uso wa Mungu.
You seek the face of.
Napanda mlimani sana mara nyingi.
Unaotaga nini usiku?
What do you dream at night?
Mara nyingi ndoto naotaga nikiwa kijijini mpaka namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini mimi Mungu nakutafuta hivi lakini naota niko kijijini kila mara? Hizi ndoto zinatoka wapi wakati mimi ni mtu kila mara niko mlimani?
Waenda mlimani.
Mountain climbers.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus,
Sasa si ndio umekuja hapa nikuambie kwa nini?
Maana kweli ni kitu namuuliza Mungu, maana mara nyingi najiona niko kijijini. Nikawa namwambia Mungu, kwa nini kila mara mimi niko mlimani na kuomba?
Sasa Mungu hakujui. Shetani alikuchukua toka ukiwa mtoto na amekumiliki kama mke wake.
the devil took you since childhood. He has possessed you as the wife.
Kwani umepoteza mahusiano mangapi?
How many relationships have you lost?
Mengi sana.
Ni wanaume wangapi wamekuambia tunakuoa wakakuacha?
How many men told you that they marry you and they've left?
Mpaka unafika sehemu unakata tamaa.
You get to a point that you give you're the wife to Lucifer.
Wewe ni mke wa Lucifer. Na Lucifer naye kamdaka huyu.
And Lucifer tapped also her.
Ulienda mlimani kuniombea lini?
When did you go to pray?
Nilikuwa nasikia mzigo wa kukuombea kuvusha vitu ambavyo unapitia kwenye utumishi vigumu. Nikaa nasikia mzigo sana. Nikapanda mlimani, nikaomba siku nzima, nimefunga na kuomba.
Aha.
Nikashangaa usiku wamekuja kikosi kikubwa hadi Freemason, wakaanza kuninyoa nywele.
Kukunyoa nywele.
Ndio.
Mwambie jirani yako mniombee nabii.
Muombe nabii.
Tell your neighbor, pray for prophet.
Wakikugusa nitakutoa.
When they touch you, I'll bring you out.
Oh yes, Daddy.
Pe Yesu makofi.
Praise Jesus.
Omba.
Pray.
Maana wanajua unapoomba unakuwa connection na mimi.
Because they know when you pray, you're connected to me.
Pe Yesu makofi.
Celebrate Jesus. They will not
Hawatakuweza tena.
Amen.
conquer you.
Leo itakuwa mwanzo na mwisho.
Today it will be the first and the end.
Amen mtumishi, nimepambana nao sana, maana pia kuna siku niliona wameniweka Freemason.
Wamegeuka.
Nilikuwa Freemason. Asa nilipokuwa kuna kitu wamenikalisha eti wanatembelea kibali changu. Nikaa naona kichwani kwangu kuna kitu kama jua.
Freemason.
Freemason. Wewe ukaja siku hiyo ukaniita ukaniambia na kutoa huko Anjera. Nikaa nimetoka. Ile siku tena nimekuja mara ya tatu. Ndio siku uko unaombea miguu ya kinabii. Usiku sikulala mtumishi, nilikuwa nasikia kuomba tu. Yaani nikakesha naomba. Lakini hivyo amka asubuhi nikasema sili, nasikia mzigo wa kukuombea. Yaani kitu hata siwezi kunyamaza, nikapanda mlimani. Nikafunga na kuomba. Nikasema leo napambana na kuzimu. Kila kuzimu inaopambana na yule mtumishi Jackson. Nikasema leo naikamata. Nikapambana nayo. Usiku wakanifuata wakaanza kuninyoa nywele. Toka siku hiyo mtumishi, leo kama siku ya tatu naumwa kama mafua, afu siwezi kuomba kama nilivyokuwa.
Nyere. Sasa hivi unasikiaje?
Sasa hivi najisikia fiti kabisa.
How do you feel right now?
Wewe nyosha mkono hivi. Father, thank you for your power.
Baba, asante kwa nguvu.
Thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
Sema Bwana Yesu, agano niliyovunja na wewe
Thank you, Jesus. The covenant I've made it.
Agano
leo ninaweka upya.
leo ninaweka nisamehe kwa nilikokosea.
Nisamehe kwa nilikokosea. Najikabidhi kwako upya.
Jikabidhi kwako.
Chochote kinachohalalisha ufalme wa giza ndani yangu leo navunja mahusiano nao katika jina la Yesu.
Chochote kinachohala ufalme wa giza ndani yangu leo vunja mahusiano katika.
Nyosha mkono wako vizuri.
Raise your hands.
Baba, kwa jina la Yesu, umenipa mamlaka ya kushika na kukanyaga malango ya kuzimu.
Father, in the name of Jesus, you've given me authority to hold and to step the gates of hell.
Sehemu alipo huyu mwanamke kwenye makaburi ya kuzimu, namtoa.
The place where this woman is, and to the graves of hell, I bring her out.
Njoo.
Come.
Njoo.
Come out.
Walinzi waliowekwa wakushikilie huko, natumia mamlaka niliyopewa duniani juu ya vizazi vyote, sawa na Zaburi 149 mstari wa 7 hadi wa 9.
The gates which the keeper to hold you. I use the authority given unto the to Psalms.
Ninawafunga babu zako na bibi zako waliotumika kukupeana kuzimu.
I Your enemy, your grandfather that are used to give you to hell.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka, kimbia.
Come out and run.
Go!
Come.
Nimekupa damu ya agano,
I've given you the blood of covenant.
damu ya Kristo isiyo na hatia.
The blood of Christ Jesus.
Chochote wanachokidai, chochote wanachodai katika kizazi hiki na kiharibu.
Whatever that they fight, whatever that they claim in this generation, I destroy.
Mashtaka inayokushikilia kwa Lucifer nimeiharibu.
All the proclamation, they hold you, condemnation, destroy.
Piga magoti.
Kneel down.
Piga magoti.
Kneel down.
Piga magoti.
Kneel down.
Roho uliovalishwa usiolewe. Kila mwanaume akuone simba. Roho ya chui na simba umekaa kwenye kichwa. Yes! Mikataba ya chui na simba, sura ya chui na simba na kuondolea leo. Simba unakufa leo
Lion, you're dying today with your lioness.
na usimba wako. Wanaume walikuwa wanakimbia kwa sababu uliwekewa roho ya simba
Men were running because you're given the spirit of lion and the spirit of tiger.
na roho ya chui, na umeshindwa kufanya vitu vingi.
And you failed to do a lot of things.
Hata kwenye biashara watu wakikukasirisha unaachana nao.
Even in business, when people annoy you, leave them.
Maana nilitaka nifungue duka nikajipanga kabisa kuchukua duka la biashara lakini nikashindwa. Yaani unakuta nikipanga kufungua kama ni biashara, maana nilitaka nifungue duka juzi nikashindwa.
Leo umekabidhiwa utu wako na hakuna kitakachokufa tena.
Today you're given your being. There's nothing that will die again.
God bless you.
Mungu akubariki.